Uadilifu, uzalendo, umoja, uwazi, uwajibikaji, maadili yetu, mila, jadi, desturi na lugha yetu adhimu ya taifa ya Kiswahili. Tunakumbushana mara kwa mara na hatutachoka kufanya hivyo juu ya nasaha aliyotoa Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere kwa taifa hili mwaka 1962 mara baada ya kuunda Wizara ya Utamaduni wa Taifa na Vijana kwamba taifa lisilo na utamaduni wake ni taifa mfu. Ndugu zangu, ni katika muktadha huo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli amekuwa akihimiza si mara moja wala mara mbili, bali mara kadhaa suala la uadilifu, uzalendo katika ulinzi wa taifa letu, suala la uzalendo na uadilifu katika ulinzi wa rasilimali zetu, suala la kulinda maadili, mila na desturi zetu, uadilifu, uzalendo katika ujenzi wa taifa letu kisiasa, kijamii na kiuchumi, hususan katika kufanikisha azma ya taifa letu hili kuwa taifa la viwanda na nchi ya uchumi wa kipato cha kati kufikia mwaka 2025. Ndugu zangu, tulikuwa nchi ya kwanza duniani kutangaza Kiswahili kuwa lugha ya taifa ambayo ni sehemu muhimu ya utamaduni wetu. Dunia yote inatambua kuwa sisi ndio chimbuko ya lugha hii ya Kiswahili, na leo hii kila nchi duniani inataka kujifunza Kiswahili. Nina furaha kuwa Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Ushirika wa Afrika Mashariki, Wizara ya Elimu na Ofisi ya Waziri Mkuu tunashirikiana kwa karibu na wizara yangu kuchangamkia fursa zinazojitokeza sasa hivi za ufundishaji Kiswahili katika mataifa mbalimbali. Tumefungua kanzidata ambayo tayari ina walimu zaidi ya 400 walioandaliwa vizuri kufundisha Kiswahili kwa wageni. Naomba nitumie nafasi hii kumpongeza kwa dhati Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuibebea bango lugha ya Kiswahili ndani na nje ya nchi hii. Hakika mchango wa rais wetu utakumbukwa daima katika maendeleo ya Kiswahili nchini na duniani. Mmejionea wenyewe sasa hivi kila balozi anajitahidi aongee angalau neno moja au lugha ya Kiswahili. Ndugu zangu, kauli mbiu ya kampeni hii kama alivyosema katibu mkuu wa wizara ni Kiswahili, utashi wetu, uhai wetu.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo ina dhamana ya kusimamia uzalendo na maadili ya taifa kama nguzo mojawapo ya utamaduni wa nchi. Na katika kufanya hivyo, tumebuni kwa kushirikiana na wadau kuwa na siku ya uzalendo ambayo tunaisherehekea kila tarehe 8 ya mwezi wa 12, na mwaka huu ni mwaka wetu wa pili. Sherehe hizi au kampeni hii ilizinduliwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais mwaka jana hapa Dodoma, na kauli mbiu wakati ule ilikuwa ni nchi yangu kwanza. Sasa kwa mwaka huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumekuwa na kauli mbiu ya Kiswahili utashi wetu uhai wetu, na lengo ni kuhamasisha matumizi ya lugha ya Kiswahili, lakini vile vile kuithamini lugha ya Kiswahili.
Napenda nianze kwa kushukuru kwa dhati kabisa kamati nzima ya maandalizi ambayo kimsingi ndio ambayo imetukutanisha hapa katika siku yetu hii muhimu sana ya uzalendo kwa taifa letu la Tanzania. Kamati hii, Mheshimiwa Waziri, imefanya kazi nzuri sana. Kwanza kuhakikisha kwamba kampeni yetu hii imekuwa ni kampeni ambayo ni endelevu, lakini kampeni hii si tu kwamba imefanyika, lakini kampeni ambayo imefana sana. Kwa hiyo kwa kipekee naipongeza sana kamati ya maandalizi chini ya katibu mkuu wa Wizara ya Habari mama Susan Mlawi, tunapongezeni sana. Lakini vile vile kwa kipekee nitambue na kuweza kupongeza wadau wote muhimu ambao wameshirikiana na sisi katika kuhakikisha kwamba siku yetu inafanikiwa. Tunatambua wazi kwamba bila sapoti yenu msingeweza kufanya siku yetu ya uzalendo ikafanikiwa kama ambavyo imefanikiwa leo. Tunaomba kwamba msichoke, kwa sababu kampeni ya uzalendo ni kitu ambacho ni endelevu. Tutaendelea kuhakikisha kwamba tunaifanya Kiingereza havipo. Kwa hiyo ni funzo zuri ambalo Mheshimiwa Mpoto amelitoa kwetu kama taifa, tuwe tuna msimamo wa kuweza kuenzi lugha yetu ya Kiswahili.